Unaenda kuleta ubwabwa? Pilau au? Eh? Basi wengine bwana. Sasa anakaa baada ya suluhishe, eh? Cheki kiwalaza kama kile kimemtoka. Baada anaanza kugombana na mtu mtoto mdogo kama yule. Unajua kaa suluhisha yule hata mambo atamwendea vizuri. Unaona? Eh? Hey!
Wewe vipi? Mbona unakimbia?
Mzee, naomba kibali cha kuua.
Unataka kibali cha kuua?
Naomba kibali cha kuua.
Ala. Kwa nini unataka kibali cha kuua?
Mzee Kimbulo kila anaponiona yeye ni kunikimbiza.
Sasa wewe ndio unataka kibali cha kuua?
Nataka kibali cha kuua kwa sababu yeye kila anaponiona anataka kukimbiza. Kwa hiyo mimi nataka ninapomkamata mimi namuua.
Hebu sikiliza, tulia kwanza. Tuliza pressure. Usije na pressure hapa kwangu. Hivi unaona wapi au umesikia wapi serikali ikatoa kibali cha kuua?
Mimi nataka ni kibali cha kuua. Ili ninapokutana naye yeye akishika panga, mimi nashika kitu cha kuua.
Kwani ilikuwaje?
Kimbulo anakimbiza. Kisha mimi nimeenda kutatua matatizo ya familia yao. Rafiki yangu amenielezea matatizo ya familia yao. Kwa hiyo nimeenda kwake. Kwa hiyo kilichofuata ni kunikimbiza na panga. Kwani sinafingilia matatizo ya familia yake. Kwa hiyo naomba kibali cha kuua.
Sasa mimi nakupa nasaha. Kibali cha kuua hakipo na wala hautokipata, maana mimi ni mtu wa serikali. Serikali haitoi kibali cha kuua, bali ukiua kwa kukusudia utafia jela.
Kwa mzee unanyima kibali, si ndio?
Mimi serikali, mtu wa sheria. Kama yeye anakukimbiza kutaka kukuua, mimi nitamwita hapa niongee naye, lakini ile unalotaka achana nalo. Umenielewa? Hawe nenda.
Fresh. Fresh. Ubaya ubwela mzee.
Ubaya ubwela eh?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Unataka ubaya ubwela eh?
Nakwambia ubaya ubwela. Tutajuana.
Utafia jela.
Tutajuana.
Utafia jela. Umechoka kula vya bure, sasa unataka kula vya serikali. Utafia jela na huo ubonge ubonge wako huo. Oho, unakusikia jela wewe. Jela kubaya. Acha, mimi nitatumia sheria. Hilo unalotaka sio mwanangu, acha. Nakwambia acha. Tena hiyo njia usipite hiyo, pita njia nyingine uondoke. No. Watoto wa siku hizi bwana, kesha livuta vile sana. Nataka kuua, nataka kuua. Nikipe kibali mimi cha kuua wapi? Umesikia serikali inatoa kibali cha kuua? Nenda kaue ufie jela.
Vipi tena mke wangu?
Nimekaa mume wangu.
Kabwa.
Nahisi kuna mtu kanikaba.
Mimi wakati natoka hivi umeona hapa kwenye kona hapa kuna mtu unajua nimepishana naye na kapita spidi kali.
Mimi sihisi, mimi nahisi kuna mtu kanikaba, yani kuna mtu kanikaba, yani mtu kanikaba kabisa. Nahisi nimemsikia huyu ni mtu kanikaba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu ambacho nilichokiwaza sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu kila kukicha mauzauza. Leo limetokea hili, kesho limetokea hili, kesho kutwa limetokea hili. Sasa cha msingi umesikia mimi nilichokiamua sasa hivi, tukae na baba mwenye nyumba, tukae naye taratibu, tumwambie sisi hii nyumba yake imetushinda. Atuachie hata nusu hasara tu, yani sisi ili mradi tuondoke hapa.
Sikiliza nikwambie mwanaume, yani nakupa siku chache tu. Kama hutaki, mimi sipawezi hapa. Mimi kama utaendelea ninabeba vitu vyangu nyumbani.
Nimechoka kiukweli, nimeshindwa. Tusije tukauana bure. Yaani wewe ulivyokuwepo mtamu nimwachie mtu kirahisi? Ah, sio kweli. Ugali mtamu ndugu yangu.
Sikiliza nakwambia, sio wakati wa kulumbana. Mimi nishakwambia hivyo. Mpango ndio huo niliokuwa nimeupanga sasa hivi katika kichwa changu, kwa sababu haya mauzauza mimi mwenyewe nishachoka. Mimi mwenyewe mwanangu muuni na nishapigana katika mipango kama hii, lakini sio hapa. Umeelewa? Cha msingi sisi hapa tumfate baba mwenye nyumba. Umeelewa? Bila ugomvi wowote, bila tatizo lolote. Bwana sisi hii nyumba yako tumeishindwa. Umeelewa? Cha msingi hapa tuge sisi hata nusu hasara tukuachie nyumba yako na mauzauza yako. Umeelewa? Kwa sababu tukianza kulumbana tutalumbana hapa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka na tutakupa hatumalizi kulumbana. Njoo ndani.
Ndio ndugu zangu, nimeitikia wito, nimekuja kuwasikiliza.
Oya. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, umeelewa? Mimi bwana nimekuita hapa, mimi nataka tukubaliane mimi na wewe, umeelewa? Bila matatizo yoyote. Kwa sababu mimi mwenyewe ni matatizo, nishafanya matatizo sana. Kwa hiyo sitaki yani ujue matatizo kwa sasa hivi. Umeelewa? Mimi nilikuwa nimetegemea na kuja hapa nitakaa kwa amani, lakini sivyo ndivyo vile nilivyokuwa nimetegemea mimi. Umeelewa? Kwa sababu hapa kila siku, kila leo linatokea ajabu hili, kesho limetokea ajabu hili, kesho limetokea ajabu hili. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ndugu yangu. Umeelewa? Mimi nitasamehe tu fresh family die. Umeelewa? Nataka kitu kimoja katika ile kodi, mimi nirudishie tu japo nusu hasara, ili mimi na wewe tusipigane wala tusigombane, kwa sababu mimi nimechoka kukaa tena hapa. Nimechoka na mama uza ya hapa.
Kwa hiyo baba umeshindwa kukaza.
Kwa wewe kuweza. Eti vumilia kaza, wewe ungeweza. Wewe tembo mkonga wako umekushindwa, utakuwa mimi? Ha, hakuna kuvumilia hapa baba.
Sasa kwani wewe usichokijua ni nini kama hapa anayefanya haya mazungumzo ni baba mdogo?
Wewe
Kumekucha. Hii si sauti ya baba mdogo hii. Baba mdogo.
Eh.
Shikamoo.
Mara mbona uko mbali mwanangu, sogea sogea. Mbona wasiwasi hivyo jamani? Sogea. Sogea sogea.
Kumbe ulikuwa hapa.
Eh, niko hapa mimi muda wote nimesimama, naona unanipita tu papa hapa kana mwanangu ana nini jamani? Mbona ananipita hivi? Eh, kulikoni? Nimekufanyia nini mimi wewe?
Lakini baba mdogo.
Eh.
Kwani wewe unanifanyia vitu hivyo?
Mambo gani tena kufanya nini mwanangu? Wewe nakufanya nini?
Sasa kama wewe umeamua kufanya ubaya bwela, kufanya mambo yako ya kishirikina, sasa kwa nini unanitokea na sura yangu?
Ah, mwanangu, hivyo vitu vidogo vidogo tu hivyo visikuchanganye bwana.
Sio vitu vidogo ba mdogo, kuwa na huruma. Ona ufikia watu watanichukuliaje mimi?
Nakwambiaje, hivi ni vitu vidogo dogo. Wala usiogope. Kani kitu gani?
Ba mdogo, acha hizo. Kama umeamua kufanya vitu hivyo, njoo kwa sura yako basi ujulikane wewe ndo mbaya. Mbona unakuja kwa sura yangu?
Acha kuogopa basi. Unaona kuona mcheto mcheto. Haya, hiyo shati ya nani? Si ya kwangu
hii. Shati ya wewe.
Umeona eh? Haya, umekoje kwaje umeivalia nguo yangu?
Wewe situation iliyotokea pale, mtu unakuja wewe na sura yangu, mimi nikajua kabisa huyu ni ba mdogo. Sasa mimi unafikiri ningekumbuka kuchukua shati yangu mimi?
Kweli?
Eh.
Haya sawa, nenda.
Hem, fanya basi mambo yako ba mdogo, sio tunafanyana vile mpaka unakuja kwa sura yangu kweli?
Mbona hivyo lakini wewe nenda. We zombi we, nitakuloga.
Sasa kwa mimi nimekufanyia nini ba mdogo?
Nakwambiaje zombi we, nitakuloga. Abu bu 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 bu. Abu bu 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 bu. Siendi. Siendi.
Hivi kweli yule alizaliwa na baba yangu yule? Yaani wanafanana sura tu lakini tabia tofauti.
Peleka kwako kweli?
Yaani mimi nikatae kukupeleka wewe nyumbani? Sasa ninaanzaje? Ila timbwili la nyumbani unapajua?
Tutajua huko huko, lakini mimi sitaki kukaa huko kila siku unaniishishia hapa tu hapa tu.
Nisikilize.
Kwa nini huko nyumbani hautaki?
Hebu naomba unisikilize.
Au uniamini?
Hivi unajua nyumbani mimi mwenyewe naingia kama mtoto wa ndege yani. Yaani naingia kama kwenye tundu la ndege, yani nikiingia yani dakika mbili nyingi nimetoka. Yani nyumbani nishapakimbia. Sasa unataka nikupeleke nyumbani pale unaenda kufanya nini?
Nataka tu nipajue.
Kiukweli nitanisamee labda kwa siku nyingine.
Nataka leo bana.
Wewe unataka kwenda nyumbani? Kuna balaa zito pale.
Nataka ndio. Mimi si ndo mke mtarajiwa. Unataka nisipajue nyumbani?
Sawa, ni mke mtarajiwa lakini
Nikipata shida je?
Sawa, mimi nitakupeleka. Lakini utakachokutana nacho kule uvumiliane na hali. Twende. Kama nilivyokuambia hapa ndo nyumbani. Lakini sasa hapa nyumbani usipaone hivi. Mimi napaona kama kituo cha polisi.
Kwa nini? Wewe. Hapa ndo umesema nakaa wewe?
Mimi sikai hapa, mimi nishakimbia. Wewe unalalamikia kila siku tunakutana kule. Hapa mimi mwenzio nishapakimbia hapa.
Hii ndo nyumba yenu lakini.
Hii ndio ulisi wa babangu.
Na kuna watu wapo ndani.
Wapangaji wapo.
Hii nyumba huwa inanijia.
Hii nyumba hii.
Hii nyumba. Alafu mbona inaonekana sio nyumba ya kawaida?
Sio nyumba ya kawaida, kwani hii si imejengwa na tofali na simenti?
Nyumba inawaka. Naona nyumba ni inawaka moto. Inawaka moto. Najua uelewi ninachoongea. Lakini sio nyumba ya kawaida. Sio nyumba ambayo kumbe ulichokuwa ukiniambia ndo hiki.
Yaani mimi ndio nyumbani nishakwambia hapa nyumbani nikiingia kama mwizi. Yaani dakika mbili nyingi nishakimbia, nyumba ina mauzauza hatari.
Lakini usijali. Tupo pamoja. Usijali, wewe ni mpenzi wangu na tunaelekea kuoana siku sio nyingi, kwa hiyo tutakuja tukiishi hapa, sio?
Ndio hapa hapa.
Hii nyumba shughuli ni ndogo sana kwangu, naiweza.
Wewe.
Ni kazi ndogo.
Hivi anayefanya hili balaa wewe unamjua?
Amini. Naiweza.
Ni baba mdogo anaitwa Kimburu. Unamjua usumbufu wake?
Achana na habari za jina. Sidhani kama ananiweza. Ni mtoto mdogo.
Unajua mimi kwanza toka nakujua haya mambo mimi sijui kama unayafanya.
Sio kila kitu lazima tukiweke hadharani, unajua?
Mimi naogopa sija akatugeuza wake wote sisi wawili.
Usijali.
Atatugeuza wake zake wote wawili. Wewe mimi nakuonea huruma wewe.
Usijali.
Mimi nishazoea mikiki mikiki yake.
Hamna kitu kama hicho. Afu dafu hapo.
Na anapenda watoto wadogo ba mdogo. Asije akanichukulia tu hata kibwana wangu kwa sababu unajua mimi mwenyewe nakupendaga wewe.
Usianze bana. Afu bana.
Alafu eti
Aya, unikaribishe ndani.
nani aingie ndani?
Kuna ogopa? Acha basi utani.
Bora huko ndani mimi siendi, bora tukae nje tu.
Aya, asante.
Karibu.
Bwana mzee, mimi nahitaji msaada wako kweli kweli. Mimi nina matatizo pale nyumbani. Na nadhani matatizo ya familia yangu wewe kwako sio mageni sana. Pale nyumbani mimi na yule ba mdogo. Kiukweli ba mdogo ananikosesha raha sana. Yaani ameshanifuata zaidi ya mara tatu.
Kimbulu.
Kimburu huyo anahitaji nimkabidhi hati ya nyumba ile. Sasa mimi najiuliza, yeye anahitaji hati ya nyumba, hali ya kuwa ile nyumba ishatoka kwenye miliki yake. Hii hati anahitaji ya nini? Kwa kumbukumbu zangu, ile nyumba ilikuwa ni urithi wa marehemu baba yao. Baba yao alipofariki, baba mdogo ndo alikuwa chachu wa kuhitaji ile nyumba iuzwe. Baba alijihimu, alijichanga changa, akapata nusu ya pesa ambayo angeuza ile nyumba, akampatia bwana Kimburu ambaye ndo baba mdogo wangu. Lakini sasa nashindwa kuelewa, toka baba yangu amefariki amekuwa ni mtu msumbufu msumbufu, yani imefikia hatua mpaka mimi nimehama nyumbani pale. Hivi imekaa sawa kweli mzee wangu?
Hivi yule babako mdogo anaitafuta nini serikali ya nchi hii?
Yaani mimi hata sielewi.
Anataka anipake ubaya mpaka mimi.
Maana pamoja na uongozi wale jirani zangu, marehemu babako yule babako mdogo anakuwa mimi namuona. Bora huyo babako ni kwa tunalingana na mimi. Anachokitafuta nini? Alikuja hapa.